Sema amina. Nimekuwepo hapa, nimekuwa nikikufundisha masomo ambayo watu wengi wameyafanyia kazi na wametoka kwenye hali ngumu. Bwana asifiwe. Nimeanza kufundisha somo linalosema umuhimu wa kuwa na akiba. Nimelifundisha hilo somo mfululizo kama wiki 2. Umuhimu wa kuwa na nini? Na akiba. Sema umuhimu wa kuwa na akiba. Nimelifundisha kama wiki 2 na nilizungumza nitalifundisha mwezi mzima huu wa 11. Bwana asifiwe. Ili watu waondoke kwenye ile hali ya kupoteza muda, amekaa kwa jirani halafu anachekelea tu, na wakati ana majukumu yanayomwangalia kama mtu aliyeitwa na Mungu. Nilikufundisha sana nikafika mpaka kwenye kipengele cha namna ya kuwekeza, unatakiwa uwekeze maeneo yapi na yapi, lakini nikakufundisha namna ya kuzalisha. Bwana asifiwe. Tulijifunza jinsi gani ambavyo kanisa linakaa kwenye hali ngumu, ni kwa sababu ya kutokuwa na namna ya kuzalisha. Nikakufundisha pia namna ya kukaa, namna ya kutembea kwenye matumizi na faida ya kile unachokipata, kuangalia faida umepata ngapi, halafu matumizi yake ni ngapi. Watu wengi wanasema mchungaji, wengine waliuliza maswali, mchungaji, mbona mimi mitaji wanapata sana, lakini inatembea tembea, inafika mahala mtaji unaharibika tu hivyo. Nikawambia mna matumizi mabaya wakati mtaji ni faida ni ndogo. Bwana asifiwe. Unapopiga faida, maana yake unaua mtaji. Bwana asifiwe. Ni hivi, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa jamaa na rungu, huyu hapa ametulia, huyu hapa naye ana rungu. Sasa wote wanakutana kumshambulia mtu anaitwa faida. Hebu simama na nini, njoo, njoo. Samueli njoo.